Okay, Baraka Yanga mmeondoka na ushindi wa magoli mawili. Matarajio ya Yanga yalikuwa ni kuona Young Africans kuweza kufunga hata magoli 6 kulingana na timu ambayo mlikuwa mnacheza nayo. Kwanza tuanze na Abuba, mahali mguuni ipo au ndo kaotea?
Kwanza mimi nataka nikurekebishe kauli kusema matarajio ya wengi kuona Yanga wanashinda magoli 7, 6, 8. Matarajio ya wengi wana Yanga wengi ni kusubiria Simba anavyoenda kupigwa. Hayo ndo matarajio ya wana Yanga.
Matarajio ni
Yaani hicho ndio kilichokuwa akilini mwa wana Yanga, kumsubiria Simba anavyoenda kukalia mara ya 7 mfululizo. Hicho ndo pekee wana Yanga tuko nacho. Sawa. Kidogo leo limeibuka lingine. Mchezaji anacheza mechi ya kwanza, dibuti yake anafunga goli 2. Yaani ni performance ya hali ya juu. Sijui umeelewa, ni uwezo mkubwa kwamba yaani mchezaji anaaminisha watu kwamba signing yangu sio jambo la kubahatisha. Mmenisaini kwa uhakika na mmenisaini kwa usahihi mkubwa. Yaani mechi ya kwanza na anatia chuma 2. Maana yake wana Yanga tena hatuna muda wa kusubiria kuona mchezaji bwana vipi. Tayari tushaeka tiki. Mtu mechi ya kwanza anatia chuma 2, wewe unamdai nini tena? Kwa bwana Buba ameshamaliza, yani ameshamalizana na wananchi.
ada hiyo
Bwana mimi tayari. Yaani kama ni nini ni Instagram tushamweka verified.
kapata blue tick.
Tumempa blue tick.
Maneno ni mengi, ni kwamba Young Africans mmeogopa Simba ndio maana mkaamua mechi kuitoa Benjamin Mkapa na kuipeleka New Amaan Complex Zanzibar. Ni kweli Baraka, mmeogopa hatani?
Kwa hiyo sisi pia tumemwogopa Al Ahly, tumemwogopa JS Kabylie, tumemwogopa FAR Rabat, maana hiyo kupeleka mechi Zanzibar. Si ndio maana yake? Ndio nakuuliza, ndio maana yake. Ni maamuzi yetu, ni mapenzi yetu kwamba sisi Young Africans tunaamini kiwanja cha Guantanamo Bay tunahitaji kukifanyia makubwa zaidi.
Nimefikisha ya watani.
Kwa tumeona na sehemu ambayo tuna uhakika 100% tunaenda kufanya makubwa. Tunamhitaji mai wetu apande kitandani.
Hakika 100% Baraka, mnajiamini nini?
Uhakika 100% standard ambayo ameiseti Young Africans ndio inayomhukumu Simba. Basi, yani Young Africans standard ambayo amejisetia ndio kinachomtesa Simba kwa sasa hivi. Sio kwamba sijui ni bahati, sio kwamba sijui ubovu wa Simba, sijui kwamba nini, hapana. Yanga ameseti standard ambayo ipo juu sana, ipo kubwa sana kukompea na timu nyingi za Tanzania, lakini pia za East Africa na hata kwa baadhi ya timu nyingi za Afrika. Ndio maana umemwona Yanga amekuja nafasi ya 8, alikuwa wa 82, sasa hivi amekuja mpaka nafasi ya 10. Maana yake nini?
8 watani.
Quality ama standard yake imekuwa, sio, unanielewa? Kwa kinachomfanya Simba anafungwa kila mechi, game after game, ni standard ambayo Young Africans tumeiseti, na sisi hatujawahi kuridhika kumfunga Simba.
Mnajiamini, kuna kina Elbas Gueye pale, kuna kina Anset Oura ambao wamekuwa kama dirisha dogo ili wamekuja wamefanya vizuri na Simba ya asali na maziwa wenyewe wanakuambia kwamba imerudi. Ukiangalia Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama wanakuambia karudi katika age ya miaka 17.
Unapotaja Ibasagwe sijui nani nani, ukumbuke kina Pacome, ukumbuke kina Clement Mzize, ukumbuke kina Okelo, ukumbuke kina Depu, sawa, ukumbuke wakina Mudathiri Haya, ukumbuke kina Damalo, sawa, ukumbuke kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano, yani ukumbuke vitu kama hivyo, sijui umeelewa. Lakini pia kocha bora Pedro Gonçalves, huwe unawakumbuka, sio usifie upande mmoja.
Nitaona Steven Barker.
Yani umeona akili yenu ilivyo, ndugu zangu wachambuzi na waandishi wa habari. Mimi najua ni namna ya kutafuta content na whatever. Yani kwamba kila siku mnaamini kwamba Simba hii mechi anaenda kufanya kitu mbele ya Yanga, sio laumu, lakini uhalisia ni kwamba haiwezekani. Kadri Simba anavyojitoa akili kuona kwamba mechi hii inaenda kumfunga Yanga, ndio sisi tunavyojizibua kabisa kuona kama hatujai kufunga hata mechi hii. Sio, unanielewa? Anavyojitoa yeye akili kuona kwamba yeye sawa anaenda kunifunga kila mechi ambayo anaenda kucheza na mimi, anaamini hii atanifunga. Basi na mimi ndio ninavyojizibua kabisa akili nikiamini kwamba hii mechi naenda kucheza naye, nacheza naye kama sijawahi kucheza naye hata siku moja.
Maneno unayatupa Baraka.
Siatupi maneno mara 6 mfululizo, kwa nini siongee hivyo? Hebu ashumu wewe. Hebu ashumu tu hata wewe. Mara ya 6 mfululizo mtu unamfunga, unakosaje confidence? Unakosaje kujiamini? Maana yake sio bahati tena, ni quality ndio inaamua. Kwa Young Africans ni quality inaamua mbele ya Simba, ndio maana tunamgaragaza, tunamsheneta, tunamtesa, tunavyomhangaisha.
Mshenyeta. Baada ya kutolewa klabu bingwa na AS FAR Rabat kuweza kufuzu, wana Simba wengi walifurahia na wakijiita kwamba wao ndo baba wa kimataifa, ndo maana wao wamefeli na timu zote za Tanzania zimefeli. Kwa upande wenu hii mmeichukuliaje?
Wanasemaga hivi, sawa. Unajua siku zote maskini sifa yake kubwa ni kutamani tajiri ashuke afanane naye, lakini sio kupambana yeye apande aende level ya tajiri au kumzidi tajiri. Kwa hiyo sifa ambayo wanaonesha au tabia ambayo wanaionesha ndugu zangu watani ni tabia za kimaskini.
Yaani kumuombea mwenzako mabaya ashuke au ashindwe ili mradi ufanane naye, huo ni umaskini. Utajiri ni ule ambao unaona mwenzako anafanya vizuri, unaona mwenzako anapambana, anajitahidi, wewe unatamani kufanya bora zaidi yake, si umenielewa? Na ndio maana katika miaka hii au misimu hii mitatu mfululizo Young Africans amepanda katika ranki za CAF, lakini tunamshuhudia ndugu yangu mtani anashuka katika ranki za CAF, si unanielewa? Maana yake nini? Na akili na tafakari na maono ya kitajiri ya kutamani kuwa bora zaidi, ndio maana anakuwa bora na anapanda nafasi, lakini ana tabia za kimaskini, sijui umeelewa, kwamba anamuombea aliyekuwa juu ashuke, sijui umeelewa. Ndio maana unamuona kila siku anakuwa pale. Ndugu zangu, wadudu wanakuumiza sana, hata mimi wananitesa.
Shukrani sana.
Asante.